الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها الحضور، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وبياكم. فأنا أتشرف بلقائكم في هذا البيت المبارك، بيت من بيوت الله جل وعلا. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumhimidi Allah jalla wa ala ambaye ametuwafikisha sisi tukawa ni Waislamu. Neema ya Uislamu la yusawiha neema, hailingani na neema yoyote. Kadhalika maudhui ambayo tuko nayo leo ni hasas jiddan, kwa sababu ni maudhui inayoelezea namna ya kuishi kwa wema na wake zetu, au namna ambavyo wake pia wanatakiwa waishi kwa wema na waume zao, kwa sababu maudhui yetu itagusa pande zote. Itagusa upande wa wanaume, namna gani wanatakiwa waishi na wake zao kwa wema, ni yapi ambao wanatakiwa wayafanye ikiwa ni ile sehemu na nafasi ya kuishi na wanawake kwa wema, lakini vile vile ni upi wajibu wa wanawake katika kuishi na waume zao katika familia. Awali ya yote, kabla sijaingia katika zile nukta ambazo nimeziandaa, tufahamu ya kwamba ndugu zangu Waislamu, suala la maisha ya ndoa, mtu kuishi baina ya mume na mke ni jambo zuri ambalo limehimidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na limetajwa lina malengo mazuri, lina malengo yaliyokuwa ni mazuri. Na ndoa sio kitu kibaya, na wala ndoa sio ndoano kama wanavyosema watu wa leo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifia ndoa ndani ya Qur'ani aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na miongoni mwa alama zinazotambua, zinazoelezea na kutambulisha uwepo wa Allah, Allah ni kukumbieni wanawake ili mpate utulivu kwa wanawake hao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna alama zinazotambulisha uwepo wa Allah kwa wale watu wenye kufikiri. Kwa jambo la ndoa ni jambo zuri ambalo Uislamu unalielezea kwa uzuri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza akasema, ad-dunya mataa, dunia ni maisha yenye starehe, maisha ya raha na starehe. Wa khairu mata'iha imra'atun salihah, na bora ya starehe ya maisha ya dunia ni kumpata mke mwema. Kwa mke mwema anapatikana katika ndoa. Kwa ndoa ni kitu kizuri ambacho kimehimidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine ya pili ni kwamba katika maisha ya ndoa Hatuwezi tukafaulu sisi katika maisha ya ndoa isipokuwa mpaka tutakapomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyofanikiwa yeye katika maisha ya ndoa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika wallahi imekuwa kwenu ninyi Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mna kiigizo kilichokuwa chema, kiigizo kizuri. Katika kila jambo mnatakiwa mumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maudhui yetu ya leo tutatazama ni namna gani Mtume alivyoishi na wake zake, ni yapi aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawafanya wake zake watulizane katika majumba, na ni kwa nini leo wanaume tunashindwa kuishi na wanawake, na hali ya kuwa Mtume alikuwa na wanawake wengi, aliwezaje? Ni yapi aliyafanya yakamfanya aweze kuishi na wanawake? Na leo sisi mbona mke mmoja anatushinda? Mbona mke mmoja anatushinda? Kuna nini? Kwa nini Mtume aliweza wanawake wengi akaweza kuishi nao? Mbona leo wanaume wanashindwa kuishi na mwanamke hata mmoja leo? Ni yapi walioyakosea? Ni njia zipi wanatakiwa wazipite ili wafanikiwe katika jambo la kuishi na wanawake? Ayuha nnasu ibadallah, jambo la kwanza na nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoeleza kwamba yeye ni qudwa fi taamuli maa azwajihi, yeye ni kiigizo chetu katika kuamiliana na wake zake. Kwa jambo la kwanza, kabla ya kuanza na lolote, tutajaribu kuelezea baadhi ya dondoo ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiishi na wake zake. Awsa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jumlati al-aqwal au fi jumlati al-qawli, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia katika ujumla wa maneno yake akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, aliyekuwa mbora wenu zaidi. Kwa sababu neno khairu katika lugha ya Kiarabu asili yake ilikuwa ni akhyar, neno hilo likabadilishwa likawa ni khairun litakhfifi, kwa ajili ya wepesi wa lugha. Kwa hiyo mbora wenu zaidi, aliyekuwa mbora wenu zaidi ninyi katika wanaume ni yule aliyekuwa mbora wenu kwa wake zake. Na Mtume akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu zaidi kwa wake zangu, kwa familia yangu. Hadithi anaitaja Imamu Tirmidhi, akaisahihisha Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhima. Hadhihi alkhairiyya ayuha nnas, huu ubora enyi watu, allati akhbara biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambao ameuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ubora ambao ameuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tataallaqu bijanib duna akhar, ulikuwa haufungamani na upande mmoja kinyume na upande mwingine, bal hiya shamilatun amatun, bal huwa khairun li ahlihi fi jami'i aljawanib, bali zilikuwa ni kheri zenye kuenea, zenye kukusanya kila jambo la maisha. Zilikuwa ni kheri kwa familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi jamii aljawanib, katika upande wote wa maisha, fi hayatihim, katika maisha yao, wa ibadatihim, na katika ibada zao. Mtume alikuwa ni mtu bora katika kuwakumbusha katika mambo ya ibada, wa sharabihim wa maakalihim, katika kula kwao, kunywa kwao, wa fi rifqihi bihim, kuwafanyia upole Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi taadibihi lahum sallallahu alaihi wasallam, na katika kuadabisha pindi wanapokosea. Tutajifunza namna gani Mtume alivyokuwa akiadabisha wake zake na familia yake. Wa fi ridahu, na pindi Mtume anapokuwa ameridhia, anapokuwa na furaha. Wa fi farahihi wa huznihi, Mtume aliishije na familia yake alipokuwa na furaha na alipokuwa na huzuni. Wa huwa khairun lahum fi dinihim wa dunyahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora kwa familia katika dunia yao na katika akhira yao, katika mambo yao ya dini.
Kadhalika na katika dunia yao na kuwatengenezea akhira yao familia, alikuwa ni mbora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnas, enyi watu, miongoni mwa mazuri yale ambayo yanaonyesha kuamiliana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akmalul mu'minina imanan, muumini aliyekuwa mkamilifu zaidi wa iman, ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia nzuri, wa khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, na waliokuwa wabora zaidi ni wale waliokuwa wabora kwa wake zao. Huu ni usia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutoa kwa Waislamu, kwa masahaba zake, ikiwa ni usia vile vile kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka anna qawlahu sallallahu alaihi wasallam, na hakuna shaka ya kwamba kauli yake Mtume, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ndiye mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake au kwa wake zake. Ay anna kulla khairin yabdhuluhu al-insanu, anamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kila mambo ya kheri, mambo mazuri ambayo anayatoa mtu, fa ahaqu nnasi bihi ahlu baitihi, watu wanaostahiki wa kwanza kabisa ni watu wa nyumbani kwake, min azwajihi, nao ni wake zake, wa abnaihi, na watoto wake. Kwa hiyo jambo la kwanza, ya mazuri aliyonayo mwanaume, kama wewe mwanaume una vitu vizuri katika maisha yako wewe ambavyo jamii na watu wananufaika katika vitu hivyo, watu wa kwanza wanaotakiwa wanufaike na wewe ni wake zako na familia yako. Wanasafu jiddan, na tunapata huzuni sana, an najida man yastafidu min kathiri min alazwaji huma almuhituna bihi min zumalaihi wa ashabihi wa min jiranihi wa asdiqaihi. Miongoni mwa mambo ambayo yanaumiza na yanashangaza katika zama za leo ni kumkuta mtu wale wanaofaidika na yeye ni watu wengine waliomzunguka katika marafiki zake na katika ambao ni majirani zake na wale vipenzi wake wa mtaani, watu wengine ambao yawezekana anafanya nao kazi, yawezekana ni washikaji wake wa mtaani, ni watu wanaokunywa nao kahawa, ni watu wanaoishi nao katika maskani, huenda ndio wanaonufaika naye. Na kuna watu wengine ambao wanakuwa ni wanaume, ana uwezo, mfano ana mali, Allah akamjalia ana riziki, lakini wanaonufaika na mali zile ni watu majirani, marafiki zake. Anaweza akawatoa out, wakaenda wakala vizuri, wakaenda sehemu nzuri nzuri, bwana kuleni bwana, kuleni, kuleni bwana, wewe agiza unachotaka. Lakini jambo hilo hawezi akalifanya kwa mkewe, hawezi akalifanya kwa mkewe, hana muda wa kumfanyia mke wake. Haya ni katika yale ambayo yanaonyesha jinsi gani watu wanavyokwenda kinyume na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa yeye bainama huwa ab'adu nnasi fi dhalika an yahsuna ila ahli baitihi, muda wa kuwa mtu huyo yuko mbali kabisa katika kuwafanyia wema watu wa familia yake, hana muda. Yawezekana anaweza kukaa akapiga stori na washikaji zake na jamaa, akaongea nao mambo ya zamani, mambo ya mpira, mambo ya nini, mambo ya siasa, wakapiga stori, wakacheka, wakaagiza vinywaji pale, soda bwana, kunywa juisi. Lakini hawezi kukaa akapiga stori yeye na mkewe, hawezi kukaa akacheka na akafurahi na mkewe. Wale watu wanaonufaika naye mtu huyu ni watu wa pembeni. Hii inaonyesha ni kwenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inasema khairukum khairukum li ahlihi, aliyekuwa mbora wenu zaidi ni mbora wenu kwa watu wake, kwa wake zake. Na Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu zaidi kwa wake zangu. Ayuha nnas, miongoni mwa mazuri ambayo yanayoonyesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaulu katika kuamiliana na wake zake, kuamiliana na familia, na ni kitu ambacho sisi tunatakiwa tukiige, kwa sababu leo tutatazama Namna nzuri ya kuamiliana na wake zetu ni kuyafanya yale ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni mambo gani? Lazima tuyasome tuyajue. Mtume alifanyaje akafaulu, na sisi tunafanya nini? Kwa nini tunafeli? Jambo la pili ni an-nadharu fil mahasini duna al-qabaih. Katika mambo ya ndoa, ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kufaulu vizuri na tuweze kuishi na wake zetu vizuri, ni an-nadharu fil mahasin, ni kutazama yale mazuri, duna al-qabaih, pasina na kutokutupilia macho katika mabaya tu katika mambo ya ndoa. Rasakha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam rasakha ala an-nadhari fil mahasin, Mtume alisisitiza na akatilia mkazo katika jambo la kutazama mazuri katika mambo ya ndoa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo wameitaja wanawazuoni, ameitaja Imamu Muslim, hadithi ya 1469, anasema la yafraku ay la yubghidhu, asimchukie mu'minun mu'minatan, asimchukie muumini mwanaume kumchukia muumini mwanamke. Maana yake mwanamume ambaye ni baba wa familia, ambaye ni mume aliyeoa mwanamke, asimchukie mkewe. Intariha minha khuluqan radiya minha akhar, ikiwa atamchukia mke kwa tabia fulani, basi atamridhia mwanamke kwa tabia nyingine. Ikiwa mwanamume atamchukia mkewe kwa tabia fulani, kwa sababu watu walioa yawezekana mtu asione mazuri ya mkewe, lakini si kwamba mwanamke hakosi mazuri. Yawezekana kweli labda mkeo akipaka hizo wanja hapendezi, si ndio? Akipaka shedo ndo bora angeacha. Yawezekana akifanya baadhi ya mambo, kupika si mzuri sana, yani kwenye mambo ya mapishi si kwamba ana utaalamu kivile, labda kaishi kijijini, hakuna mambo ya vikorombwezo kwenye mapishi, hajajifunza, hana mambo hayo. Lakini kuna sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajamnyima mwanamke mambo yote. Yawezekana ni mzuri wa kuandaa watoto, analea watoto vizuri, anawaandaa kwenda skuli mapema kabisa, wameshaamka, wanaenda zao, washaandaliwa, mabegi yako wapi, madaftari yako wapi, anajua, yuko makini mwanamke. Lazima mwanamke umpende kwa jambo hilo pia ambalo analifanya katika mambo ya kheri. Kwa lazima utazame yale mazuri yake, lakini vile vile kwa mwanamke anakuhifadhi wewe, ni mambo mangapi anakuhifadhi wewe. Mwanamke anakuepusha na zinaa, tawi ilaiha, yale matamanio yako uliyokuwa nayo ni sababu ya kuondoka kwa sababu ya mkeo. Lazima uangalie zile neema na yale mazuri ambayo mwanamke anayo mwanamke. Usiangalie tu katika mabaya ukawaorodhesha mabaya. Wewe umeorodhesha karatasi ya mabaya kwa mkeo, angalia una hili, una hili, una lile, una lile. Ni jambo ambalo si jambo la sawa sawa. Lakini vile vile wakaambiwa wanawake na wao, kwa sababu tulisema hii mada inagonga pote, si ndio? Inapiga huku na inapiga na upande huu. Wakaambiwa na wanawake vile vile upande wa waume zao watazame mambo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda mbinguni, alipokwenda Mi'raj, aliwaona wanawake wengi wakiwa motoni. Alivyokuja akawaeleza wanawake, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitukunna akthara ahli an-nar, nimekuoneni ninyi wanawake ni watu wengi sana katika watu wa motoni. Walipomuuliza Mtume, kwa nini sisi wanawake ni watu wengi wa motoni? Wadhalika annakunna takfurna al-ashira, ni kwa sababu ninyi wanawake mnakufuru matangamano, mnakufuru maisha. Maana yake nini? Mwanaume anaweza akakuhudumia, akakupenda, akajitahidi kwa ule uwezo wake na ile hali yake aliyokuwa nayo. Lakini yawezekana mwanamke nalana, idha uhsina ilaiha, mume akimfanyia wema, ad-dahra, muda wote, ad-dahra kullahu, taqulu, mwanamke anasema wallahi ma raaitu minka khairan qattu, wallahi sijawahi kuona khairi lolote uliwahi kunifanyia.
Hivyo mwanaume ushe kunifanyia jambo gani je mazuri? Ni lipi? Niambie. Yawezekana siku hiyo mmekwazana siku moja tu na mkeo, lakini mwanamke akakuporomoshea mambo wewe, mambo ambayo ni mizigo huwezi kuibeba, mizigo ya maneno. Kwa hiyo pia wanawake waambiwa watazame mazuri kwa waume zao, waangalie yale ambayo ni mazuri, kwamba mwanamume ameoa, amekuoa wewe, amekufuata kwenu akakuoa, akakutolea mahari. Ni wanawake wangapi ambao hawajaolewa na wanatamani ndoa? Lazima mwanamke atazame kwamba hii ni fadhila, hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kamnemesha, amestirika katika ndoa. Mwanamume anampa matumizi, anampa mahitaji kwa kadiri ya uwezo wake, na yale mambo mengine yanayopungua katika ndoa lazima mwanamke avumilie, awe na subra, asitake kila jambo likamilike, kila jambo liwe 100%. Hakuna maisha ya hivyo, hakuna maisha ya hivyo. Hata matajiri wana mapungufu, hata wale ambao yeye anawaona mwanamke kwamba labda wako mbali katika maisha, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao yeye akiolewa anapigia mifano ya familia nyingine. Angalia mama fulani mapazia mazuri, nimeenda pale mama fulani ana mahotpot, sisi hapa hamna. Angalia pale baba fulani kamnunulia mkewe lile busati zuri. Angalia hapa mume wangu umeniletea mikeka yenyewe imeisha. Angalia mama fulani pale ana smartphone, anasikiliza mawaidha, mimi kiswaswadu kila siku. Kwa hiyo mwanamke pia ndiyo inawezekana anaishi mazingira fulani, lakini awe na subra na asilalamike sana na kuona kwamba mumewe hajamfanyia wema. Sasa lau kama watu wangeishi katika nukta hii ambayo ameihusia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi kheri zingepatikana katika ndoa na watu wangevumiliana katika yale mapungufu. Mfano, mume ukimwona mkewa na mapungufu katika upande fulani, unamfanyia subra na unaangalia yale mazuri. Naelewana vizuri? Na kama basi ukiona na mapungufu bado kuna line 2, kuna line 2, si ndio? Kama unatumia Voda unaweza kaongeza na Airtel, ikawa sasa unapata faida kote, si ndio? Airtel mtandao kama unasumbua unahamia Voda. Sasa umebaki na Voda tu, mtandao mmoja. Nadhani wazee wananielewa, si ndio? Vijana mabarobaro hapa hawajanielewa. Katika mambo mengine ndugu zangu ambayo tunatakiwa sisi pia tuyapatilize, ambayo ni mafunzo yanapatikana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ataamal fi musaadati ahli albayt, ni mazingatio katika kuishi kwa Mtume na wake zake, katika kuwasaidia wake zake. Ataammul au man taammala fi hayati an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa akhadha ad-durus wal-ibar, yule atakayezingatia katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na akachukua masomo na mazingatio, nelewana, atagundua ya kwamba kuna mambo Mtume alikuwa akiyafanya nalo ni jambo la kuwasaidia wake zake. Lau nadharna fi almas'alati, lau tukitazama katika mas'ala inda al-Bukhari, katika sahihu al-Bukhari hadithi ya Aisha, nelewana, Aisha anasimulia, anasema mke wa Mtume, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasna'u fi baytihi ma kana an-nabiy sallama yasna'u fi baytihi. Mtume aliulizwa, nelewana, ni mambo gani ambayo alikuwa Mtume akifanya. Aisha aliulizwa juu ya mambo ambayo Mtume alikuwa akifanya nyumbani, kwa sababu wanawake walikuwa wakimuuliza Aisha, hivi Mtume anafanyaje nyumbani, anafanya mambo gani? Wanataka wajue ili waweze kuiga. Kadhalika wanaume walikuwa wakifuatilia, hivi Mtume akiwa nyumbani anafanya nini? Aisha akawaambia, nelewana, akawaeleza kwamba yakunu fi mihnati ahlihi, anakuwa katika kuwasaidia watu wake, au fi khidmatihim, katika kuwahudumia. Fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam unapofika muda wa swala anatoka kuelekea katika swala. Wajaa fi riwayati, na imekuja katika riwaya ambayo riwaya hii wameitaja wanawazuoni wa hadithi, anasema kana fi mihnati ahlihi yajlibu shatahu Wa yakhsifu na'lahu, Mtume alikuwa anawasaidia familia yake, anakamua maziwa wakati mwingine na akitengeneza viatu, akishona pale viatu ambavyo vimekatika, labda kuna viatu fulani pale vipo, anachukua Mtume anashona. Kwa jambo hili, wa hadha la shakka dalilun ala tawadhu'ihi, na hili jambo ni dalili juu ya unyenyekevu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maa anna al-a'mala fi dhaka zamani ma kanat kathira, pamoja na kwamba kazi wakati ule za kina mama zilikuwa sio nyingi. Wakati ule wanawake majumbani hawakuwa na kazi nyingi, kwa sababu hapakuwa na ukunjufu sana kama wa leo. Leo kuna mambo mengi katika majukumu ya nyumbani ambayo wakati mwingine mwanamke anahitajia msaada ambao anatakiwa upate kutoka kwa mwanaume. Maasha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi kathrati al-kamaliyat wat-tawassu' wa ma'a dhalika kana yaqumu bihadha al-amri wa huwa rasulul umma. Na yeye mtume ni mtume wa umma. Angalia, mtume yeye ni mtume wa umma. Indahu risalatun sallallahu alayhi wasallam, ana yeye utume, ana kazi ya utume, kazi ya kufikisha da'wa. Wa da'watu ila Allah azza wa jalla wa nashru ad-dini wa ma'arik. Kadhalika mtume alikuwa na kazi ya da'wa, alikuwa na kazi ya kueneza dini na da'wa, kuwasomesha watu, kwenda sehemu mbalimbali kueneza Uislamu, akipigana vita mtume, akiandaa majeshi kwa ajili ya vita. Wa maa hadha kana fi baitihi hadha hadiyuhu, pamoja na hayo huu ndo ulikuwa mwenendo wake mtume nyumbani, akiwasaidia wake zake nyumbani. Sasa ingekuwa wewe ndo umepewa utume, ungeweza kusaidia kweli? Ikiwa tu sasa hivi ulivyo ni mtu wa kawaida, lakini huna muda. Yani yawezekana mtu akapewa chakula hata na mkewe, si ndio? Amekula ameshiba, yani hawezi hata kutoa sahani. Asubiri mama fulani njoo, hata ile kunawishwa eh? Asubiri, wewe unamnawishaga mkeo? Mkeo huu unamnawisha? Kwa sababu yawezekana mwanaume akatamani kufanyiwa mambo, na hili pia ni tatizo ndugu zangu. Sisi wanaume mara nyingi tunatamani kufanyiwa mambo katika familia, kwamba mwanamke akufanyie hili, asipofanya unalalamika, asipofanya unalalamika, lakini wewe ni lipi unamfanyia? Unalaumu kanzu zako hazijanyoshwa, hii suruali nimeiacha imejikunja kama imetafunwa na mbuzi, mbona hujainyosha? Unakoroma pale nyumbani. Ukahitaji mke afanye hili afanye hili, ukute mazingira yote yako vizuri, vyombo kaosha, nyumba iko safi, mazingira yako mazuri, lakini ni jambo gani wewe ukiwa na wasaa, mfano hujaenda kazini, iko siku unatenga muda, labda leo nimsaidie kuosha vyombo mke wangu, iko siku hiyo? Bali wengine wanaona haya, si ndio? Wanaume wengine wanaona haya, jamaa yangu akija hapa kanikuta anapika, sitakuwa hatari, yani itakuwa viral, vijana wanasema itaenda kwamba mwanaume sasa kashatekwa. Mwanaume kashatekwa. Tena bahati mbaya wakukute ndugu zako, bora wakukute jamaa, wakukute ndugu zako, labda brother wako au ndugu katika familia, akukute pale unasugua masufuria. Inakuwaje leo katika zama zetu? Akukute unafua nguo. Sasa mtu anaogopa, anaogopa watu badala ya kumsaidia mkewe. Na jambo hili si kwamba ni udhaifu ndugu zangu. Si kwamba ni udhaifu kuonekana labda mwanaume umetawaliwa katika kumsaidia mwanamke, la, ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, na jambo hili linatengeneza mapenzi. Wakati mwingine mwanamke anachoka. Wewe ukitaka kuamini jambo hilo, angalia mfano, siku mwanamke ametoka akakuachia watoto nyumbani, huyu mtoto kajisaidia, mara yule kamwaga uji, mara huyu amejipaka tope, mara yule si kamwaga unga. Watu wengi kama mkewe kasafiri, sawa, akibaki nyumbani na watoto siku mbili, simu zaanza kupigwa, unarudi lini? Naona watoto sasa washaanza kuleta vurugu. Sasa yeye ndio yuko nayo kila siku,